Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba kupata majibu ya swali langu namba 26 kutoka serikalini.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuweka kipaumbele na jitihada katika ukarabati wa barabara zinazotumika kupeleka watalii katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro kwa kushirikiana na wadau na mamlaka zinazohusika na utengenezaji na ukarabati wa barabara hapa nchini. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa jitihada hizo zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa barabara za Machame, Mweka na Marangu kwa kiwango cha lami na ukarabati wa mara kwa mara wa barabara za changarawe zinazoelekea lango la Rongai, Lemosho, Kilema, Londorosi na Umbwe. Aidha, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali itafanya ukarabati kwa kiwango cha changarawe kwa barabara inayoelekea kwenye lango la Umbwe.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Je, serikali ina mpango gani wa kufungua VIP route ya Kidia ambayo hupeleka watu maarufu kupanda mlima Kilimanjaro ili tuweze kupata fedha za kigeni kama ambavyo tumeplani? Na swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, mti mrefu kuliko yote barani Afrika wenye mita 81.5 upo katika msitu wa mlima Kilimanjaro katika kijiji cha Tema. Miundombinu ya kufika katika eneo hili na mazingira ya eneo hili ni mabaya. Je, serikali ina mkakati gani wa kuboresha eneo hili ili tuweze kupata fedha za kigeni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba tu nimtaarifu Mheshimiwa Profesa Patrick pamoja na wananchi wa Moshi kwamba kwa sasa hivi tayari wizara imeshaanza ukarabati wa lango hili la VIP route ambapo liko takribani 70% na kwa sasa tunatafuta wawekezaji kwa ajili ya kujenga huduma za malazi na chakula. Lakini pia kwa mwaka wa fedha 2023/24 tutajenga lango kuu linalopitia katika hiyo VIP route ambayo itawasaidia wageni kuingia katika hifadhi ya Kinapa. Lakini kwenye swala hili lingine la mti mrefu zaidi hapa Afrika, tumeshaanza kutenga fedha kwa ajili ya kuweka miundombinu sahihi katika eneo hilo ili watalii waweze kufika kwa urahisi. Kwa hiyo kwa bajeti hii ambayo itapitishwa na bunge lako hili, tunatarajia kwamba zoezi hili litaanza kwa mwaka wa fedha unaokuja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge.